Yaani haya akili yangu iko huko, akili yangu iko tu niwekwe pete ni sign certificate.
Samira alikuwa huko mbele akikuangalia, alikuwa amesimama. Hebu ngoja JT tusikie hii story. Guys, mtapata ile kitu wewe. Ngoja. Imagine JT nilikuwa naangalia picha naona huyu hakushika baba yangu vile tunamshikanga sisi. Yeye alishika tumaua twake, anaangalia bwana yake huko mbele. We, hebu niambie reaction ya Captain Sammir alivyokuona pale mbele. Guys, hii naye.
Nani mimi? Alikuwa anatoa mpaka mola. Sema hapa ah.
Alitoa mpaka primola huko eh. Inatoka. Alafu kwa nini alilia? Kwa nini alilia wakati walikuwa wanachukua pete kwa mkono? Ndio na machozi imemwagika kwa maji, imemwagika kwa mkono yako. Ilitoka ndi.
Ni mapenzi.
Uliona hiyo machozi?
Si ni raha ya kupata bibi. Wewe unajua kupata bibi si rahisi.
Uliona hiyo machozi Gilo?
Rahisi. Ushipeleka mtu kwa kanisa and then ende akuruke. Sasa maybe alikuwa anaona inaweza kuwa anaweza maybe unaruka haraka sana.
Hadi wewe ndio uruku. Lakini Tinya, ngoja nikwambie JT, Carolina, ukitaka kupanda ni labda tukule story. Hebu nikuulize Tinya, unajua Edu anauliza uli unfollow watu mpaka ukabaki na watu tisa. Tinya, ngoja niambie JT. JT, unajua kitu yenye ili happen hiyo siku ya wedding? Gilo ako home amekaa kwa kiti amevalishwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeah, mtume application. Ah, ati mtu ananiomba 10K. Tuko na sisi mdogo. Sisi mdogo ndio huyu alinyakuliwa ameenda. Mwenye amefuatwa na huyu ndio amebaki. Kuna kadogo Nelly. Nelly yako?
Ako hapa.
Anadu, yani Tinya mlikula kuku mzima mkiwa wawili. Ai, mmenishtua.
Nimebakisha mguu moja.
Guys, kwani watu wanasema account yangu ni private?
Yako inakuanga hivyo. Waambie mfollow kwanza, ukimfollow inbox maybe itaenda.
Wacha nikwambie Kiki,
Ai, account yangu ni private. Ai, guys, account yangu ni private. Wewe never give up wewe. Koma.
Kiki.
Bibi harusi unasikiaje kuolewa?
Si vizuri. Sijaolewa ile sijaolewa ile mbaya.
Yeah.
Nimeolewa kuolewa. So nafurahia. Somewhere.
Hebu kwanza Gilo niambie ulisikiaje wakati ulikuwa unaingia church na sikuona umeshikilia dad.
Hihi, dada alikuwa ananiambia we nisisikie ukisema eti hutaki bwana yako hata siku moja. Mimi usiniambie huyu ni wako, ni wako na ni wako.
Ah ah, kwani kumshika ukiingia church alikuwa ametembea kando yako ama?
Nikasema yaani haya akili yangu iko huko, akili yangu iko tu niwekwe pete ni sign certificate.
Samira alikuwa huko mbele akikuangalia, alikuwa amesimama. Hebu ngoja JT tusikie hii story. Guys, mtapata ile kitu wewe. Ngoja. Imagine JT nilikuwa naangalia picha naona huyu hakushika baba yangu vile tunamshikanga sisi. Yeye alishika tumaua twake, anaangalia bwana yake huko mbele. We, hebu niambie reaction ya Captain Sammir alivyokuona pale mbele. Guys, hii naye.
Nani mimi? Alikuwa anatoa mpaka mola. Sema hapa ah.
Alitoa mpaka primola huko eh. Inatoka.
Alafu kwa nini alilia? Kwa nini alilia wakati walikuwa wanachukua pete kwa mkono? Ndio na machozi imemwagika kwa maji, imemwagika kwa mkono yako. Ilitoka ndi.
Ni mapenzi.
Ni raha, raha ya kupata bibi.
Uliona hiyo machozi?
Wewe unajua kupata bibi si rahisi.
Uliona hiyo machozi Gilo?
Ushipeleka mtu kwa kanisa and then ende akuruke. Sasa maybe alikuwa anaona inaweza kuwa
Ati ndo uruke.
Maybe unaruka haraka sana.
Lakini Tinya, ngoja nikwambie JT, Carolina, ukitaka kupanda ni labda tukule story. Hebu nikuulize Tinya, unajua Edu anauliza uli unfollow watu mpaka ukabaki na watu 9. Tinya, ngoja niambie JT. JT, unajua kitu yenye ili happen hiyo siku ya wedding? Gilo ako home amekaa kwa kiti amevalishwa. Yaani amevaa, anaambia wasichana wengine, wewe ni, anaambia driver nipelekange mimi nipelekange, watakuja na pikipiki ama watapata magari hizo zingine, nipelekange. Nipelekange, unajua mimi boyfriend yangu amechoka. Amechoka. Nikamwambia tulia hapo. Na mimi nasema asipelekwe kwanza, priest hajafika. Yaani nilikuwa namuona na kamera, ana peace of mind. Alafu zaidi ingine
Alikuwa anatamani. Unajua uko na ile unataka, ni kitu unataka, si ile kitu unalazimishwa.
Alafu side ingine Samir, simu alitetemeka, yani huku ana hata furaha. Nikasema anuliwe mpaka chewing gum akulange asikie raha, kwa sababu sasa alikuwa anasikia hapana, yani ana yani sawa, yuko sawa, ana amani, mpaka akarusha simu zake huko akasema mimi hizi zinanichokesha.
Ana amani.
Brother yake akachukua, nikipiga ambia huyu mpaka simu zimemshinda. Ah, kwani Gilo akuji? Kwani mmetunyang'anya msichana? Unajua nini Gilo? Captain alifikiria nimekuchukua, alifikiria yani haukuji tena, yani hii maisha imeenda.
We una imagine unaweza kuwa unangoja mtu muende kwa kanisa na saa hiyo haonekani, 1 hour imeisha, 30 minutes ndio hiyo, maybe 2 hours ausikii na umuoni.
Mimi wakati niliona message ya priest,
Unafikiria anaweza kuwa anafikiria nini?
Wakati niliona message ya priest kwa simu, waambiwa kuja. Ah, sasa ukituma crying emoji nitakublock nani. Thank you so much. You're so wrong. Ona, ukinini uki okay. Niliona message ya priest nikasema ah, mtoeni aende. Kai, nilikuwa na watch na kamera vile mnaingia kwa magari kutoka kwa gate venye mnatoka.
Mimi ananiambia, Babe fanya haraka.
Nilikuwa naambia Mike harakisha. Naambia driver harakisha, harakisha, harakisha.
Alikuwa ananiambia babe fanya haraka kuja confess.
Kwani ulikuwa unafeel aje?
Na kalikuwa karembo na hiyo gown.
Nani alikuwa anakuambia hivyo?
Wewe.
Samir.
Anakwambia fanya haraka kuja confess madhambi zako zote ndio nikuoe. Aki Catholic.
Ndio.
Fanya haraka kuja confess.
Umefika wapi? By 4 ukuwa umefika hapo. Ungesikia hiyo unasikia kupepea.
Ulikuwa unapeperuka unaenda wapi? Lakini si ulifika on time.
Nikafurahia.
Lakini hakukuona ukienda kutubu, si ndio?
Hakuniona, but aliona gari.
Alikuona pale kwa mlango. Aliona gari. Juu ulienda ukapelekwa huko karibu na nyumba za padri huko, hakukuona, alikuonea tu kwa mlango hapo nduru. Yeah, you were very beautiful by the way.
Unajua ukienda kwa padri anakuuliza umefanya makosa gani, unasema one by one.
Ulisema zote?
Yeah.
Ukaambia Mungu akusamehe. Wah. Wah. Aya, story ya Kisii na ile maua ulipeleka Kisii ni lazima ati ingeenda Kisii.
Eh,
Guys, wacha niongee na sister yangu guys, sijaongea na sister yangu. Samira akianza kumpigia simu ni mpaka kesho.
Ile maua ilikuwa nipelekee mama bwana yangu. Akikataa sijaichukua kwa familia bado.
Are you serious?
Yeah.
Aya.
Aya.
Wakichukua hawatawaitikia msichana mwingine kwa hiyo familia.
D Wewe D. Hatuna hizo vitu. Wacha kuandika ujinga. Ehe.
Akiitikia
Huyu amekataa kuolewa na Meru ukaenda kwa Kisii, utalia wewe. Hata mama yangu alikataa kuolewa na Watanzania akaolewa na Meru. Na hata nilikataa kuolewa na Meru nikaolewa huko huko Pokomo. Msiniletee ujinga. Ala, kwani lazima uolewe kwenu ndio mama yangu alivuka boda.
ndio
He. Enyi mae makende ya baba yako kasia hii. Ngoja nikublock wewe.
Umesikia, achana na hao wajenzi wenye wanatukana.
Umwambie mapenzi haina border, you can go anywhere.
Unasikia sasa?
Eh.
Mama akikataa kuchukua hiyo maua ni kumaanisha bado hajakuitikia kwake na hakutaki. Na akishachukua hakuna msichana mwingine
Ameniita nyuma yeye sasa
maybe apitie kwa wazee, wazee waitikie, na pia bibi akikataa hataki msichana mwingine hezi ingia.
What does that mean?
Like
Oh, bibi nyanya.
Mimi.
Oh, wewe. Ah, what does that mean? Ati umesema nini Jilo, sijakusikia?
Nimesema like hiyo maua ikishafika home like kama for example Samira atake kuoa tena, lazima aende kwa wazee wamuitikie wazee wakuje home waongee na madhe. Madhe akiongea na mimi nikatae, hakuna msichana mwingine anaweza kuja kwa hiyo boma.
Yaani kama anataka kuwa bibi wa pili?
Eh.
Ai,
Sasa mimi ndio nafaa nitoe niseme kama nataka ama sitaki.
Hiyo kimila ni ngumu. Wewe unaweza taka bibi wa pili?
Aye, haezi.
Na wewe unaweza? Wewe huwezi.
Na siwezi, acha ning'ang'ane na mashida za bwana yangu peke yangu.
E, pipi kule peke yako mama ina raha yake.
Yo.
Jamani, pipi ile peke yako. Eh. Kiki nimekudm sawa.
Nataka kwenda hosi.
Unajua jana wasichana walikuwa wanaita bwana yako, "Hey babe, hey tumekumiss." Ambia nyinyi mshike adabu nilioa. Kiki DM ujue. Ati tuoneshe pete. Hey. Hey.
Mi hakuna kitu inaweza nisumbua, borake najua bwana yangu. Hata akienda huko wamuite nini, hiyo ni kazi yao, si wamezoea kumuita hivyo. But yeye mwenyewe anajua mimi.
Acha niwafungulie message guys. Acha niwafungulie message. Ati naomba unisaidie kulipa brother yangu 3K anataka kuniua aki please. Ai, brother yako. Hey, hiyo kimila ya Wakisii imenishtua guys. Hey, na hii ntinya ulikata mboga lini mara ya mwisho? Miaka 3. Nilikuona vile unakatakata mboga mpaka nikashangaa.
Yaani Imagine najua kukatakata.
Kiki ni sister yangu? Hapana. Mimi nilikuwa na sister kama huyu. Hey, I wish uone wetu kwetu vile sisi ni warembo. Nilikuwa na sister kama huyu ako na malaini kwa kichwa. Wewe.
Eh, ami hata si wenu, si mliniuza. Hey, Mi si wenu.
Ati Imagine I can't imagine. I can't even get the picture. Imagine saizi ndo napigwa na reality.
Ona vile nimevimba uso ni kama niko na mimba.
Yaani sahii ndo napigwa na butwa. Guys, sijaiamini.
Sasa mimi ni Mkisii, hata nimepewa jina naitwa Moraa Kwamboka Nyaboki.
Ah, ah.
Lakini naitwa Janet Kimuma. Lakini naitwa Glory Ntinyari Mogire. Nimepewa jina ya bwana yangu.
Mogire. Lakini unajua unaweza change hiyo jina.
Hata naenda kuchange ID. Usikii.
Lini?
Nikipata time naenda ni change ID, kila kitu. Baadhi.
Hey. Passport. Hey. Hey. Uko na marriage certificate? Kama uko nao uniambie. Kuchange ni one day.
Wa. Kuna
Imagine omitinyari watachenja marietwa no kumenta chenja marietwa ncheta anto murume. Watachenja marietwa for sure.
Yaani saa hii nimeolewa kabisa, hii imeenda.
Yani I can't believe. Hakuna kurudi, yani imeenda.
Imeenda.
Wakudumu watadumu lazima.
Oh, oh, Ona, Au change jina una add.
Naitwa Glory Ntinyari Mogire.
Una add jina
And hard. Yeah.
Kai. Mama yangu, mama yetu ndiye alichenjingi jina. Nafikiri na kina nani pia wamechange majina kwa mabwana zao. Ano kumeonta achenje riitwa nani?
Niliambia babe, sifai kuchange. Sahii hakuna hiyo mambo. Hapana. Mimi ni bibi yangu nafaa change. Hata mimi nitafurahia kuitwa jina ya bwana yangu.
Kai.
Madhe aliniambia nijiintroduce. Akadhani sitasema jina ya bwana yangu. Walicheka kwa nyumba.
Wakiti.
Walikuwa wakasema tulikuwa tunangoja useme unaitwa Glory Ntinyari Munjure.
Kai, nilikuwa nataka kunini nikaangusha huyo ndio. Ah, ndio huyu msema yote.
Chinedu, unajua tu.
Ndio huyu. Ndio huyu.
Ndizeni wasichana.
Poa sana bibi, mambo girl.
Mwale.
We Chinedu, umesikia hii? Unasikia Gilo ana add jina ya mwisho, anajiita Osoro.
Mogire.
Lazima ajiite.
Mogire ndio yake, Osoro ndio baba yake. Sasa Mogire ni yake.
Hata Mogire alipewa ya baba ya baba yake.
Haya.
Ewo.
Nimesikia ulienda Kisii ukakwambia ujiintroduce.
Yeah.
Hebu tuambie vile ulijiintroduce.
Nilisema naitwa Glory Ntinyari Mogire. Wakacheka kwa nyumba. Wakasema tulikuwa tunangoja useme unaitwa Glory Ntinyari Munjuri.
Ah, karibu wakuambia umefail. Walifikiria utajua hata kupronounce hiyo jina.
Hiyo mimi ukishaona kitu lazima.
Ulienda ukapika ugali wewe.
Lakini Gilo umefura uso.
Niliona umekata wewe.
Hebu songa songa, ukuacha kukaribia kamera.
Wewe na Shida.
Ni kunaona jamani.
Mkono.
Nini anakula? Uko karibu na kamera, hebu songa songa, umevimba uso. Nakaa kama umemeza nini chura.
Amemute.
We Mrs.
Baadaye amefura.
Mogire. We Mrs. Mogire. But then tinya hapo kwa si nini kwa account unafaa uweke Gloria. Unafaa uweke Gilo Mogire.
Yeah.
I support my sister. You see guys, I'm not even me I'm not me I can't dictate her. Umesikia what she wants, that's what she goes. Like, let them be. Be free. And let me tell you, you elder sisters and brothers. Unaona hii maisha mnakazia masista zenu na mabrother zenu. Watawachukia.
Ni kujum jum jum.
Sawa Mrs. Mogire, hiyo shughuli tunaanza Monday basi kuchange jina. Ya kuongezea jina, to add another name.
Yeah, lazima. Kwanza ningepata sitaki kutoka kwa nyumba. Nitaenda Huduma Center.
Tukufanyie ukiwa kwa nyumba.
Wikiraga ngoro. Ewa imagine.
Haya, hakuna kutoka kwa hao. Utatoka kwa hao tu kwenda kuchukuliwa. Hakuna kitu nachukuliwa. You just need your marriage certificate. Nini ingine anahitaji Sinedu?
Vidole lazima.
Fingerprints.
Sidhani kama wanaenda kuchange ID, si wana change name.
They're just changing name.
Ukichange document una change document zote.
Lady Maria, let me tell you.
Yaani unasoma comment.
This discipline. Aya, Lady Maria nimeifuatilia sana for a long time.
Anakunini vibaya.
Hapana, ananiambia mimi ni sijui nimefanya nini nini nini.
Block. Umeona anakukera.
Kwa lazima ID ya bwana. O signature mwenye anapeana jina. Hao katoto ketu ni kagonjwa by the way, kakako sawa. Hebu kaenda hosi.
I think hiyo homa imempeleka.
Ati Kiki, you look a wife material. Have been a wife for 17 years. What else do you expect? Hi Doris. Chinodi niwaulize. Unajua jana nilikuwa live na shemeji. Hebu niwaulize walikuwa wakati wa pete walikuwa wanalilia nini hao?
Hey, watu walilia hapo.
Walikuwa wanalilia nini?
Mbona alikuwa analia?
Si ni wewe? Kwani mwenye nalia ni nani?
Mimi.
Yes.
Eh, ulilia wakati mlikuwa mna exchange pete. Tinya ulilia mpaka ikabidi uulize priest ni wapi nasoma. Alafu watu walikuwa wanangojea ati ushindwa kusoma Kizungu. Naambia watu umesoma unaongea Kizungu wakati uko tei waamini. Chinedu, chokoza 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 Ntinya akiwa tei utakipata. Ui.
Unaongea Kizungu tu.
Na hiyo vao ulisoma haraka haraka hiyo Kizungu ikipita pita. Alafu wasee comment section walikuwa wanasema Hey, wako wapi wale walisema ajui kusoma? Wako wapi wale walisema ajui Kizungu? Ya Mungu, TikTok ni ya wachawi. Ukisikiliza TikTok unaweza jiua one day. Hey. Mi niliangalia mkono yako vile ulikuwa umeshikwa na pete, nikaona machozi ndra, maji ndra, nikauliza ala, kwani nini imeendelea? Kumbe mzae anamwaga machozi, huyu mtoto wetu ni mgonjwa.
Mi acha niende. We vile nahisi.
We ita ndereba awike hospitali.
Sawa.
Hebu niongee na Nelly.
Nilishika. Oh Jesus Christ.
Wewe. Hey, huyu pia mnaweza andika application guys. Huyu pia mnaweza andikisha application.
Application.
Sana. Yeah.
Kama inanitoanga nikiwa mzee.
CV. Message yangu imepunguka. Unacheka na hizo braces. Nakuja nikupeleke mimi mwenyewe kwa daktari.
Eh, kuja, kuja, kuja. Kuja. Kuja tupeleke Mombasa. Zanzibar. Lakini si unapitia Tanzania?
Siendi Tanzania this time.
Kuja.
This time at 20 TZ. Labda tena tukaona shosho. Nasikia amekuwa mzee. This time at 20 TZ. Hata unless tukimbie turudi. Tuko na maneno mob.
Babe, nataka kulala nikuangalie.
Ala, amepigwa na bwana yake?
Eh, wanaongea.
Ah ah. Yeah, we lost our mom in 2023.
Pia mimi nataka kuolewa.
Funga hiyo mdomo. Hata result za form 4 hazijatokea unataka kuolewa. Hujajua vile nakupangia ukose kuleta A ama B, haki ya Mungu unarudi shule early in the morning. I am serious. I'm not joking.
Nimesikia sauti yako.
Umenisikia vile nimesema? Hey guys, results za form 4 zinatokea lini guys?
Yes.
Umeenda wapi bibi?
Wewe, results za form 4 zinatokea lini?
Before date 15 ati leo. Kai watu wanasema leo. Ni before date 15 zitakuwa zimetoka.
Yes. Yes. Ukiamka hivi on 12, 13 umenitumia result. Sio maneno ya kuniandikia hapo messages WhatsApp. Ah, uniletee hii. Ukikuja tutaenda huku. Uniletee hii. Ukikuja tunaenda hii. Uniletee hii. Eh.
Hii ni yangu.
We,
Mnauliza kama ni sister yangu, ni sister yangu. Mtu tu message za WhatsApp. Alafu acheni niwaambie kuhusu dem guys. Huyu hakuna kitu kingine anafikirianga. Ni sisi tu tuenda kwa hewa. Eh? Tuta travel. Ukikuja tuta travel. Tunaenda huko. Ah,
Kwa sababu nakohoa sana, haishi. Hebu babe Google dawa.
Unajua Gila hajapona.
Hata nikienda hawanisaidii.
Mwambie nitamtibu saa hii, nitampatia dawa.
Ametumia madawa mingi.
Wewe unidunge sindano.
Mingi.
Eh, imagine aka kanaombanga tu kutravel, akili yake ishikangi kitu ingine, bora tu ameenda clinic kuona huyo daktari wa meno wa braces. Hakuna kitu ingine anafikirianga. Oh, na nguo. Eh, niliona kanguo pahali ka 5K, 2K, aki nikasupu.
Sasa si lazima tuwe smart.
I miss you.
Ah, hao na hao. Ah, tunajua wameoana yawa. Ah, yeah.
Okay, umesikia kishout?
Yeah.
Wewe ulifika. Wewe
Wapi?
Si uko sawa? Maisha yako inaenda soft sana.
Results zinatokea leo.
Eh,
Wacheni niwaambie kama kuna mtu ako na maisha ngumu ni Samir. Mahali Samir ako sahii ni saa 7 na hajalala, anapigia bibi yake simu saa 7 ya usiku, anaingia saa 8. Hey, guys. Anaingia saa 7 ya usiku.
Na hakuna mwangaza.
Wacha nikafungue inbox guys. And then ni dere wapeleke.
Hadi
Good night guy. I.
Hadi kikia.
Kinya. Imbi bweta bio.
Tebi yote kona.
Ningira
Iyuba.
Ni tontu tukwenda weta driver.
Mwanka mama.
Ah. Ah. Ala.
Haizi kata. Amelala ameniachia hapo video call.
So unamwangalia tu.
Eh.
We, mapenzi, mapenzi nini? Mapenzi. Eh. Eh. Acha nikawafungulia inbox guys. Haya mama. Nyaribuka yako hiyo na unjira nitu.
Siwezi. Good night, my mother, my mom.
Yeah, I love you. I love you.
Love you.
Bye.
Bye.
Ameshaenda.
Good night. Ow. Saa huku si good night. Kuni? Niko Nairobi. Beba nangorota. Anangorota. Hi. Good morning. Okay. Eh, niko na ball. Gilenda usi sasa ya nenda usi Kileleshwa. Siishi Kileleshwa. Me I want simple life. Unajua mwanamke lazima hata yeye ujitafutie usikue hapa. Sasa unaenda kuishi Kilimani. Pesa yenye unapata tu unalipia kwenda kwa nyumba. Anangorota. Umesikia kidream. I love you. Pesa yote unapata unapeleka kwa nyumba tu. Hey, na invest.
Mi sijaongelea mtu guys. Oh. Sijaongelea mtu. Hi baby girl, hi Meru. Yaani mimi nimejisema. Bebu, bebu jalala. Eh? Guys, nakuja kuwapea lunch saa 7. Wenye wamenifollow nitawapea. Naumwa na kichwa. Wale wamenifollow tupatane at 1. Quick recover. Thank you. Mimba hiyo. Mimba si ni sawa tu. Ni homa.
Siweke wimbo leo.
Wimbo. Si wewe hata wewe. Nilikuwa nataka tu niambie niweke. Ni saa ngapi hapo?
Saa 3, saa 3 na dakika 1.
Kiswahili yangu inakuumia wapi? Babe amenitext. Where? Kiswahili yangu inakuumia wapi? Wapi? Kiswahili yangu inakuhusu wapi? Bedsitter. Mi siishi kwa bedsitter manyongo.
Nimesema naishi kwa bedsitter.
Mi siko hapo kuongelea mtu. Kaswahili hi. Ai, mbona wananiambia naishi kwa bedsitter? Semeni mnataka kuona nyumba za wenyewe ng'ombe hii. Eri bedsitter yenye iko na amani. Mi kuna ng'ombe siwezi ongelea. Document za wenyewe za nani? Mnataka vita online lakini mnafaa mjue sahi I'm married. Okay? Yeah. Hi, Princess. Kwega. I'm married. Hao wananisumbua, ona hizi. Help me. Help me. Hi, hello. Mnasema documents za nani? Rudisha certificate ya nani? Kwani yani siwezi ongelea mtu. Mimi sahii nimeolewa, siwezi ongelea mambo yenye sijui. Certificate ya nani? Kuna ya zako. Muulizeni vizuri kama hakuipata. Mi sina time ya kubishana na wajinga. E, nimebleach. Nimebleach tena natumianga mafuta ya Tanzola. Endeni mkanunulie mafuta sana vile inafanya. Yeah. Yeah. By the way guys, hata tu niwaambie ukweli. Wewe kama unanichukia, scroll tu, hakuna maana ya tubishane. Tunabishania nini sasa? We scroll. Hey, napika kuku jamani, napika kuku, nimechinja. Yeah, so nimechinja, hata damu sijamaliza kutoa kwa mkono. Eh, niko Kisii hapana, Nairobi. Yaani mtu hana adabu, aone mi sibishani na yeye, aniachane tu nikae vizuri. Unaishi kwa bedsitter ya. Nikuonyeshe vizuri bedsitter.
Kwanza nahamia kwangu Kisii. Nahamia kwangu Kisii. Kwangu Kisii. Naenda kuishi Kisii na mama yangu. Mzee. Ina. Acha niende nichukue kona. Yaani Mnasemaje? Yes, Chinedu.
Kwaje? Nilipanga kwanza naenda hapo nje kupika call. Singepika huko ndani. Yeah.
Mm.
So, ladies and gentlemen, let me introduce my husband.
My husband.
My husband. Tell your neighbor, my husband. Yeah, Tracy's husband, not yours. My husband. So, ladies and gentlemen, let me introduce my husband.
You need to experience this once.
My husband.
Hizo zinakuwa
Get him comment Shakahola. Yes. Mwenye ana comment vile ana comment. Mi sina. Mi sina shida. Wewe comment vile unataka.
Unasema huwezi kosa kureply. Lakini naekanga status.
Mi sina shida. Wow. Kaya. Hey, mambo poa. Ah, nimeboeka. Bye guys. Tomorrow cha shughulike na mambo ya kwangu. Yeah. Wasichana wenye wako na wivu watakufa, si uongo. Bye guys, tomorrow. Bye bye.
Nani anaitwa nani? 6K. 6K for 6 months ama for the whole year? 6K ni mwaka. Ah, mimi nitamlipia 3K.
Kwani yeye peke yake ako na shida? So watu wengine wako na shida huko. Hata mimi niko na shida. Tumlipie 3K, tumlipie 3K na tulipie mwingine tena. Nitumie details nitakulipia. Nitumie details nitakulipia tu. I've seen my brother call me. Nitakucall back. Call you back bro. Nikitoka hii life. Nikari ninunulie pads. Pads tumpigia bwanako simu. Ama boyfriend wako mwambie mtoto anahitaji pads. Kwani umetoa pete? Pete iweke kwa mkono wako. Babe, I'll call you back. I'll call you back. Tunatoka live in a few. Compromise. Naomba fees, Captain Mambo, nitumie inbox. Natuma inbox. Sasa ubaya ni ile mtaanza kutuma nyote, alafu mwenye alikuwa anahitaji usaidizi atapata. Hiyo ndio shida yenu. Mtaanza kutuma nyote, then mwenye alikuwa anafaa kusaidiwa hatapata. Hiyo ndio shida yenu. Bado mwache yule mwenye anahitaji usaidizi peke yake apate. Simwache tu mwenye anataka usaidizi ndiye apate ama. Na utapata siku nyingine. Msitume nyote. Msitume nyote. Interior window washing pots. Not interested in that. Okay. What else? My wife, what are you? Nini imepiniwa yako huko? What is that? I need your help. Everybody needs my help. Mi sina kuweza kusaidia. If you need help, go to God. Only God can help you. I'm only a human being, just like you. Sina uwezo wa kusaidia kila mtu. Umeona details? Ai, nimeona nikiwa hapa. Si niko hapa na wewe, sijaona details. Nipandishe, you God sent. I know, but I have a wife now. My wife comes first. I have a lot of things I need to do to support my wife in her own ambitions and endeavors. I have a lot of work to do. Pads nimesema pigia boyfriend ama baby daddy. Nikikusaidia hapo ndio unaanza madharau kwa baby daddy, unaanza kumuongelesha vibaya. Because nimekusaidia huko. Ndio ongelesha baby daddy, mwambie it's your job to buy pads, atanunua. Diapers pia hivyo hivyo. Diapers na pads ni hivyo hivyo. Ama ninasema vibaya? Kama ninasema vibaya mniambie. Mimi ni kuzoagiro inhaler. Guys, sina pesa ya kupatiana saa hii. Nimekuja tu kuwasalimia. Tutasaidiana this week, sometime this week. For sure. For sure, for sure. We will help each other this week. I'll bring some people on board wa tusaidiane. Saidiana nao lazima. Uniform ya mtu utabariki. Hey, let's focus please. Only one person. Nishasaidia mtu. The first thing niliamka saa asubuhi, nimesaidia mtu. Nimesaidia mtu. Nimetumia mtu pesa saa asubuhi, so kesho ama kesho ni Friday ama Saturday. Saturday niko I'm home. I have more time to spend with you guys. Lakini kama unaweza saidiana pia wewe na uko hapa chini, just let me know, nitaku up saidia mtu mmoja. Because kuna matajiri wangu wako huku chini.
If you can help and you are down there, let me know, nikupandisha usaidie mtu. There is a lot of people here who can help people. It's just not me. It's just not me. I'm not the only one who is capable of helping. Many of you down there, comment section mko, you are capable. Andika tu hapo chini, moderators watakupandisha. My wife ako hapa atakupandisha akiona unataka kusaidia watu. Atakupandisha tu. Ndio unataka kusaidia watu wangapi? D.
Hi Captain.
Mambo, unataka kusaidia watu wangapi?
Sasa.
D. Poa, nimesema poa, nimesema asanti. Unataka kusaidia watu wangapi? Huyu hachelewi. Eh. Huyu hataki kusaidia, amekuja tu kusalimiana. Nani anataka kusaidiana? Pandisha, saidiane kwa watu. We, what am I seeing here? What is not happening here? It's not good at all. This is not good. This is very, very bad. I need to take a picture of this, man. This is not good. I need to take a picture of this so that I can take care of it. Naomba school fees mpaie my brother, I see you. Smile mambo, long time. Smile, how have you been? Smile, how have you been? Long time. Long time no see. Okay, not bad. Not bad at all. Naomba watoto wangu wachaenda shule. Watoto wa watu wengi wachaenda shule. Mtu wa mama, mabrother zangu, uso wangu. Everybody needs money. It's that time of the year when everybody anataka usaidizi. Family begins at, charity begins at home. Si ndivyo nimesema charity begins at home. Wacha nisaidie wa familia wakiisha. Lakini nitawasaidia pia if I can. Sasa hii sina uwezo. Naomba nipandishe. Kusaidia watu. Watu wenye wakupandishwa sasa hivi tumesema ni wakusaidiana tu peke yake kwanza. Kupandishwa na kuja kusaidiana. Tumia 500. Giro ako wapi? Alikuwa hapa tu amewasalimia. Alikuwa hapa tu ametoka kuwasalimia. Potea baby girl, nitamsalimia. Hata anasikia ako hapo chini comment section. Anasikia. Anasikia kabisa. Amesalimika. I will help. Pandisha huyo baby, nipandishie anaitwa tunataka Giro. Si apande basi. Kama namtaka mwambia simuoni. Kimwona nitampandisha niwaache na yeye huko. Kama mnitaki kuniongelesha ndio mnataka peke yake. Babe rudi huko, wewe ndio wanataka wanitaki kuniongelesha. Hawanitaki mimi, rudi huko. Rudi huko uongeleshe mimi, hawataki kuniongelesha. Hawataki kuniongelesha, wamesema wanataka.
Hi guys.
Hawataki mimi.
Hawakutaki babe.
Wanasema
Mbona hamtaki bwana yangu?
Want anything to do with me. They want to talk to you.
Ndi nimempandisha, alikuwa apeane kitu lakini apeani. Sana anasema tu hap hap hap.
Ndiye anataka usaidizi, I think. Ni venye haelewi chenye tunaongea.
Hatusaidiani, kama unataka kusaidiana ni sawa.
Babe, unajua niliwanunulia breakfast asubuhi.
Wewe ulikuwa wife? I didn't know that. Just woke up. That's good of you.
Eh?
Ununulia watu wangapi?
Five.
Oh, kumbe uko na pesa, usiniombe pesa mimi basi. Uko na do.
Hii ni pesa yako.
Uko na do mimi sasa ni
Unajua ikitoka kwako ifike kwangu, nikiwa na pesa ni yako, ukiwa na pesa ni yangu.
Hebu nitumie ya
So nikipeana tumepeana si wote.
Nitumie ya breakfast, sina ya breakfast.
Kuna 50 bob hapa basi. Unajua Kenya ukiwa na 50 bob unakunywa chai mpaka na supper.
Make it Make it 200.
Ah ah, 50 bob.
$50.
No,
Yeah.
50.
Hiyo ni 5 cents huku. Utanisaidia aje sasa?
Eh, ni 5.
Okay, me I'm going to work now. Acha niende hii live nikucall alafu tuende nichukue kasini.
Sawa.
Love you. Take care.
Take care.
Bye bye. Ndio wamekusalimia Idris, wamefurahia. Okay guys, ndio hivyo. Mtembeleni, kuna mtoto mgonjwa. Okay. Samir, nimefungiwa nyumba. Ujue sijalipa hata mi rent. Up me I greet you. Usiku usiku, smile, nitakupandisha usiku. Ile time yetu wakati hatuna watu wengi huku. Nitakupandisha hiyo time yetu. Bye guys. I just want to say hello, quick hello. Bye. Acha niende nitafute do.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.